Ya Kisii ambapo huku shughuli za upigaji kura zikiwa zimeanza katika kaunti mbalimbali nchini. Katika kaunti ya Kisii kufikia sasa shughuli nzima bado haijaanza. Runinga yetu ya TV47 kupitia mwanahabari wetu Alfayo Kombo amezuru katika vituo mbalimbali kama vile uga wa Gusii, ukumbi wa Gusii Council, Town Hall, Treasury Menyinkwa Jogoo. Hebu sasa tuungane naye kwa njia ya moja kwa moja tujuze labda tatizo ni nini. Alfayo Kombo, hujambo, na tatizo ni nini? Kwa nini bado uchaguzi wa chama hiki cha ODM bado haujaanza?
Naam, asante sana Ruga Eval na kupata vyema kabisa. Nipo kwa sasa hivi, nipo katika majengo haya ya ukumbi wa Town Hall ambayo ni ya Kisii, ambapo nimeweza kutembea kufikia sasa. Wapiga kura walikuwa wameambiwa kwamba muda wowote dakika 20 watakuwa wanapata vifaa vile maalum vya kupiga kura mpaka sasa. Lakini nilikuwa na baadhi ya wagombeaji vile vile wapiga kura ambao wamekuwa wakikuja katika nyumba hizi na wanapata kwamba hakuna kifaa vyote. Pia tuweze kusonga hivi karibu sote na tueleze wewe unahisije na pengine kufikia sasa mmeelezewa ni tatizo ni lipi?
Kwa majina naitwa Jared Mochere. Tuliingia hapa saa 3 asubuhi tukingoja kupiga kura kuanzia saa 4, lakini mpaka saa hii tunaambiwa ngoja kidogo, ngoja kidogo, hatujapata wale waandalizi wa kupiga kura. Mpaka saa hii tunangoja, lakini bado sisi kama wanachungwa tunasubiri, tuko na imani tutapiga kura ndio tumalize vizuri, tuwe na amani katika kupiga kura katika hii kituo cha County Hall.
Pengine tukiangalia kwamba kutoka mwendo kura zilikuwa zianze mwendo wa saa 4 na tumesalia na dakika chache iweze kutimia saa 8 na ambapo kura zitakuwa zinamatanika, na mpaka kufikia sasa hatujaona masanduku yale ya kupiga kura, makaratasi au karatasi zile za kupiga kura. Wazo lako ni lipi kuhusiana na swala hili?
Wazo langu ni vile mimi nafikiria ni vile mvua iko mingi na hawakuwa wamejiandaa vizuri, lakini tunafikiria kwamba kama dakika 20 30 ichapita tutakuwa tumewasubiri hapa na tunangoja watafika, tupige kura na tuondoke kwa amani.
Pengine iwapo saa 8 itafika na bado vifaa vile vya kupiga kura havijafika, wewe kama mgombeaji unahisije?
Mimi kama mgombeaji sitakuwa na furaha sababu nimeamuka asubuhi nikifikiria ama nikidhani napiga kura na nitoke nikiwa na nikijivunia kama mwanachama. Kama sitapiga kura sitavumilia, yani sitakuwa na raha ya kurudi nyumbani kama nimepiga kura, kama mpiga kura wa chungwa.
Naam, pengine tuweze kupata pia mmoja wa vijana watueleze, wewe hasa siku ya leo ulikuwa umejiandaa, umefika hapa mapema kwa upigaji kura, unahisije?
Nahisi vibaya, lakini kulingana na venye hali ya anga ilivyo, ndio maana tuko bado na matumaini ya kwamba wataweza kufika kwa wakati unaofaa ili tuweze kupiga kura.
Naam, asante sana. Pia tuweze pia huyu naye.
Nami nivo hivyo. Kwa majina naitwa Solomon Ayako, mimi ni kwa aspirant kwa chairperson ng'ang'ania kiti kwa sababu tulikuwa tumejitolea kwa wanachama wa ODM. Sasa kitu imetushangaza ila tu tunaambiwa tuongoje tuongoje, ila tu hatujaambiwa kuna lolote, lakini tunaambiwa tu tuongoje.
Je, una imani ama huna uoga kuna mbinu yoyote ambayo inapangwa?
Hapana, niko na imani kwa sababu utaweza kuna vitu haikuwa imekamilika, labda ndio inakamilikwa, wanamalisha alafu watuambie. Niko na imani.
Naam, wewe kama mmoja wa viongozi ambao walikuwa wanafaa kusimamia kura hizi katika eneo hili, je, una taarifa ipi kuhusiana na kura hizi bado kuchelewa mpaka wakati huu?
Okay, kwa majina naitwa Isabella Bosire. Nilikuwa hapa kama clerk County Hall, lakini vile nimefika asubuhi tukaambiwa ya kwamba hakuna kitu hapa, tukaambiwa tukaenda cultural hall huko juu, tukapatana na maaskari pale juu, tukakaa na wao, final tukateremka tena, tukaambiwa tena kituo ni hapa. Lakini vile tumekaa hapa, tunaendelea tu kusubiri tuone kama wapiga kura watakuja, na wakikuja tutafaulu vizuri. Hata hivyo mwenye anakuja tunamwandikisha jini tukiongojea hiyo makaratasi.
Naam, asante sana Ruga Eval, nikikupatia tu taswira, nimeweza kutembea katika vituo mbalimbali hasa katika shule mbalimbali eneo la Menyinkwa, kile cha Kisii Primary, ambapo pia vile vile nikikumbusha kwamba kituo kile ambacho kilikuwa katika uga wa Gusii kiliweza kuhamishwa kutoka pale kikapelekwa katika shule ya msingi kwa sababu ya mechi dhidi ya Shabana na FC Leopards ambayo inafaa kuanza muda mchache kutoka sasa. Kwa hivyo vituo hivi vyote ambavyo tumeweza kutembea, hakuna hata kituo kimoja ambacho kimeweza kuanzisha kura katika kaunti hii ya Kisii. Kwa hivyo kama ulivyosikia tu ni wapiga kura.
Hawa na wengine wasimamizi, wengine ni wagombeaji, wote wapo na imani kwamba kura zitafanyika, ingawa tu hali ya anga katika kaunti hii haipo shwari. Sina la ziada ila kukomea hapo na kurejesha usukani kwako studioni Ruga Eval.
Naam, asante sana Alfayo Kombo kwa kutupasha yanayojiri kaunti ya Kisii, ikiwa ni mojawapo tu ya kaunti ambayo haijaweza kufanikisha uchaguzi wa chama cha ODM, na uchaguzi huo ulifaa kutiwa kikomo saa 8, basi wamesalia tu na dakika kama 40 na hivi, sijui kutaendelea vipi. Mbali na hayo, mtazamaji, wakazi katika eneo bunge la Laikipia.